Unajua kipindi cha mvua nyingi ni kipindi ambacho pia vimelea vya magonjwa mbalimbali hususan kama bakteria, fungus, protozoa ni kipindi ambapo vinakuwa vinazaliana kwa wingi zaidi. Hivyo tunatarajia kuwa kutakuwa kuna magonjwa ambayo yanaweza yakatokea mlipuko. Lakini kabla ya kipindi cha mvua nyingi kuanza, kama sasa hivi tulikuwa tuna changamoto kidogo ya malisho. Kulikuwa na changamoto ya malisho, kuna ugonjwa kama kimeta kwa kipindi hichi cha sasa hivi kabla mvua hazijaanza kuwa nyingi, pia katika mazingira yetu huwa kinatokea. Bila shaka na huku wameshaanza kuchanja afisa mifugo, si ndio? Kama mtu hajachanja mifugo ni vizuri pia achanje ugonjwa wa kimeta kwa kipindi hichi. Maana mvua zitakapoanza kunyesha hapo kwa kipindi hichi tunakoelekea, pia kimeta ndio kipo kwa hali ya juu sana. Na pia kwa halmashauri hiyo chanjo ya kimeta sasa hivi inafanyika kata nzima kwa sababu ni msimu wa kalenda ya chanjo ya nini? Ya kimeta. Lakini pia tunapoendelea kutakuwa kuna mvua nyingi. Mvua zinapotokea nyingi, kuna magonjwa mengine ya mlipuko yanaweza yakajitokeza. Kuna ugonjwa ule wa midomo na miguu, foot and mouth disease. Sijui mnafahamu. Kutokana na unyevunyevu, basi mifugo mingi hususan ng'ombe wanapata sana huo ugonjwa. Lakini pia kuna magonjwa ya upele wa ngozi, lumpy skin. Magonjwa hayo yanaweza kaenea sana kipindi hichi ambacho mvua zitakuwa ziko nyingi zaidi. Na katika kipindi hichi ambacho mvua ziko nyingi zaidi, wale wadudu kama nzi, mbung'o pamoja na mbu wanakuwa wanazaliana haswa. Sasa wakiwa wanazaliana haswa, pia wale wanabeba vimelea vya magonjwa. Kuna ugonjwa ambao ushawahi kutokea mwaka 2006 na 2007 kutokana na mvua nyingi zilikuwa zimenyesha, mvua za El Nino, kama ambavyo watabiri wanavyotushauri sasa hivi. Kuna ugonjwa wa homa ya bonde la ufa, Rift Valley fever. Bila shaka nahisi ni wale wazee walikuwepo, nahisi walijua ugonjwa ulikuwepo. Mvua zikiwa nyingi, huu ugonjwa huwa unatokea, hususan kama mvua za El Nino, kutokana na huu ugonjwa unaenezwa na mbu. Kwa hiyo kwenye madimbwi ambako mifugo inaenda kuchungiwa kule, ni vizuri watu wakaepuka kuchungia sehemu ambazo maji yanatuama ili kuepukana na nini? Na kutana na mbu, ili wasiweze kuwang'ata na kusababisha ugonjwa kama huo wa bonde la homa ya ufa, homa ya bonde la ufa, Rift Valley fever. Lakini pia magonjwa ya kupe kwa kipindi hichi ni vizuri pia wafugaji wanashauriwa kuwa kuogesha mifugo. Maana ni kupe ambapo pia wanaongezeka mara kwa mara kutokana na hali ya unyevunyevu ambao upo. Kwa tunashauri wao mfugaji aogeshe mifugo yake walau mara mbili kwa mwezi. Yaani kila baada ya wiki 2 basi ogesha mifugo yako. Pia inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa kwa upande wa mifugo. Asante.